Kwa nini kufunga na kuomba? Kuna habari moja kutoka katika maandiko tunafahamu kwamba madhabahu ya kufunga na kuomba inatenda ama inafanya kazi katika mambo ambayo yameshindikana katika njia zote. Madhabahu ya kufunga na kuomba ni madhabahu ambayo inatenda ama inafanya kazi katika yale yote ambayo akili yako imefika mwisho, mawazo yako yamefika mwisho, njia zako zimefika mwisho. Maana kuna vitu unavijua vimefika mwisho. Now usema, now I want to enter into prayer and fasting. Ukisoma kitabu kile cha Mathayo sura 17 kuanzia ule mstari wa 18, tuanzie mstari wa 17. Kuna mfano wa wanafunzi wa Yesu Kristo ambao waliletewa mtu ambaye alikuwa na pepo. Mtu yule aliyekuwa na pepo, walipoletewa mtu yule walishindwa kuwatoa wale pepo. Na waliposhindwa wakaenda kumuuliza Yesu. Wakampelekea Yesu, Yesu akamwambia, wakatoka, na kisha wakamuuliza, imekuwaje sisi tumeshindwa kumtoa? Akamwambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Lakini baada ya hapo akamwambia, pamoja kwamba na upungufu wa imani yenu, aina hii ya changamoto haiwezekani kutoka isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Kwa hiyo kuna aina ya changamoto hazitaondoka mpaka ufunge na kuomba. Na changamoto hizo zinaitwa namna hii. This kind. One of the problem that will never be solved until you pray and fast. Until you pray and fast. Mathayo 17 kuanzia mstari wa 15. Anasema, Bwana umrehemu mwanangu kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Mstari wa 16, nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Mstari wa 18, Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka yule kijana akapona tangu saa ile. 19, kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yamkini kuna mambo ambayo unasema, mbona nimeomba lakini sioni? Mbona nimefanya hivi lakini sioni? Mbona nimetoa lakini sioni? Mbona nimefanya hivi lakini sioni? Matatizo au changamoto hizo zinaitwa this kind. Kisha wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Mstari wa 20, Yesu akamwambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, na utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Wanaamini ndio maana walimwombea. Wanaamini ndio maana walichukua hatua. Na sasa akamwambia, pamoja na kwamba nimewaambia imani, lakini aina hii ya tatizo, aina hii ya changamoto haiondoki ila kwa kusali na kufunga. Haiondoki ila kwa kuomba na kufunga. Haiondoki. Kwa kumbe kuna aina ya mambo hayawezi kuondoka mpaka umefunga na kisha umeomba. Kwa yamkini umeomba lakini hujafunga, ama yamkini umefunga lakini hujaomba. Haya mambo yanaenda pamoja. Lazima ufunge na kisha ndani yake uchanganye na maombi. Anasema this kind cannot come out except by what? By prayer and fasting. Fasting. By prayer and fasting. By prayer and fasting. So tumekuja kufunga na kuomba kwa sababu kuna mambo ambayo tumeona tangu Januari hayajakamilika. Tumeona tangu Januari kuna vitu vinaenda ndivyo sivyo. Tumeona tangu Januari kuna mambo tunaona yanatokea ambayo tunasema hapana, namna hii haiwezekani. Ila pale tutakapofunga na kuomba itaisha katika jina la Yesu. Kila maagano ya kipepo yaliyodumu tangu Januari ninatangaza kwa sababu ya mfungo huu na kwa neno la Bwana lililotuagiza tufunge, hayo maagano yamevunjwa katika jina la Yesu. Hayo maagano yameharibiwa kwa damu ya Yesu. Hayakuwezekana kwa matamko, hayakuwezekana kwa mambo mengine, hayakuwezekana kwa matoleo, hayakuwezekana kwa matibabu, hayakuwezekana kwa sheria, lakini leo kwa mfungo huu ninatangaza inatoka katika jina la Yesu. Hayo mateso yanakuachia kwa jina la Yesu. Uonevu unakuachia kwa damu ya Yesu. Kwa nini kufunga na kuomba? Kufunga na kuomba kuna haribu nira katika maisha yetu.
Kufunga na kuomba kuna haribu nira. Kwa nini kufunga na kuomba? Kwa sababu kufunga na kuomba kuna haribu nira. It destroys yokes. It destroys yokes. Nira ni vifungo ambavyo vimedumu. Haleluya. Biblia inasema kwamba msifungiwe nira na wasioamini. Maana kwamba msiambatanishwe. Kuna vitu vimeambatana wewe tangu Januari. Kuna vitu vimeambatana wewe tangu Februari. Kuna vitu vingine umevikuta Juni. Kuna vitu vingine umevikuta Julai. Vitu vingine umevikuta August. Whatever, umevikuta November, umevikuta October. It is fasting that destroys what? Yokes. Hizi nira ni zipi? Laana za vizazi. Umerithi aina fulani ya laana, ama kuna mtu alikulaani, ama kuna vitu fulani ambavyo haviendi sawa, aidha kuna matamko au manuizo ya kipepo. Hizo nira zinavunjwa kwa upako unaopatikana katika mlima wa maombi. Nasema zinavunjwa kwa upako unaopatikana katika mlima wa kufunga na kuomba. Isaya 58 mstari wa 6. Isaya 58 mstari wa 6. Anasema, je, saumu ama mfungo? Saumu niliyoichagua sio ya namna hii, kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira. Is not this the fast that I have chosen, to loose the bands of wickedness, to undo the heavy burdens, and to let the oppressed go free, and that ye break what? Every yoke. So on the altar of prayer and fasting, yokes are destroyed. So the altar of prayer and fasting is the destroyer of yokes. Madhabahu ya kufunga na kuomba inaharibu nira. Nira ya umaskini, nira ya magonjwa, nira ya utasa, nira ya uchawi, nira ya kila namna inavunjika katika jina la Yesu. It shall be destroyed in the name of Jesus. I say it shall be destroyed in the name of Jesus. Isaya 10 mstari wa 27. Isaya 10:27 ndio Mungu anasema. Isaya 10:27. Anasema hivi, tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa. Nira kumbe huwa inaharibiwa, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. And shall come to pass in that day that his burden shall be taken away from off thy shoulder, and his yoke from off thy neck, and the yoke shall be destroyed by the anointing. By the anointing. Anapozungumzia upako anamaanisha kuwezeshwa. When he talks about the anointing, he talks about empowerment, kuvikwa nguvu. When he talks about the anointing, he talks about what? Empowerment. Empowerment. And we are empowered on the altar of prayer. Tunavikwa nguvu katika madhabahu ya maombi. Biblia inasema naye Yesu akarudi kwa nguvu za Roho. Maana yake akarudi kwa upako wa Roho Mtakatifu. Akasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta. Kumbe madhabahu ya maombi ni madhabahu ya kupakwa mafuta yaharibuyo nira. Nayo nira itaharibiwa. Katika kitabu kile cha Luka sura ya 4, ukisoma mstari wa kwanza hadi wa pili, inaelezea jinsi ambavyo Yesu Kristo alienda nyikani kufunga na kuomba siku 40. Lakini mstari wa 14 anasemaje? Anasema and Jesus returned with power. And Jesus returned. Anasema and Jesus returned in the power of the Holy Spirit into Galilee, and there went out a fame of him through all the region round about. Yesu akarudi kwa nguvu. Akarudi kwa nguvu. Kutoka wapi? Kutoka katika madhabahu ya kufunga na kuomba. Akarudi kwa nguvu. Kwa maneno mengine, akarudi kwa upako. Akarudi kwa upako. Maana ukifika mstari wa 6 anasema akapewa chuo cha nabii Isaya akakifungua. Kushuka hapo 17 anasema akakifungua chuo cha nabii Isaya, akatafuta mahali palipoandikwa, akasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Anaanza kutafasiri nguvu aliyokuja nayo. Roho wa Bwana juu yangu, amenitia mafuta.
Na hapa amesemaje? Nira itavunjwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Nira itavunjwa kwa sababu ya kuwezeshwa. Nira itavunjwa kwa sababu umepakwa mafuta katika madhabahu ya kufunga na kuomba. Kumbe madhabahu ya kufunga na kuomba ni madhabahu ya kutiwa mafuta, ni madhabahu ya kuwezeshwa. Oh my God! Kila nira iliyokukamata kwa miaka mingi, kila nira ya magonjwa, kila nira ya mauti, kila nira ya mateso mwishoni mwa mwaka, kila nira inayoua watu mwishoni mwa mwaka ivunjike, ivunjike katika jina la Yesu.
Namba 2, kwa nini kufunga na kuomba? Why prayer and fasting, sir? Why prayer and fasting? Number 2, prayer and fasting facilitates the fulfillment of prophecy. Prayer and fasting facilitates the fulfillment of prophecy. Kufunga na kuomba kunawezesha kutimia kwa unabii. Unabii hautimii wenyewe. Unabii unatimia kwa sababu mtu amechukua hatua ya kufunga na kuomba. Ni katika madhabahu ya kufunga na kuomba ndipo unabii unapowezeshwa kutimia. Ni katika madhabahu ya kufunga na kuomba ndipo unabii unapowezeshwa kutimia.
Timotheo kwanza 1:18, kitabu cha Timotheo. Neno la Mungu linasema hivi:
This charge I commit unto thee, son Timothy, according to the prophecies which went before on thee, that thou by them mightest war a good warfare. Mwanangu Timotheo, ninakukabidhi agizo hilo liwe akiba kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotangulia juu yako, ili katika hayo uvipige vita vizuri. Ili katika hayo uvipige vita vizuri. Hallelujah. Prophecy does not being fulfilled by itself, but until someone forces it into prayer. Until someone forces into prayer. Unabii hautimii mpaka mtu aulazimishe kutokea. Kwa sababu gani? Unabii unapotamkwa, maana yake shetani anataka kumwaibisha aliyetamka. Unabii unapotamkwa, maana yake shetani anataka kumwaibisha Mungu aliyemtumia aliyetamka. Nabii akasema kesho majira kama haya kipimo cha unga kitauzwa nusu shekeli. And then akida mmoja akasema hata kama Mungu angefungua madirisha mbinguni jambo hili halitawezekana. Nabii akamgeukia akamwambia, nisikilize, kwa kuwa umesema hivyo utaona lakini hautakula. Utaona lakini hautakula. Akutulia tu nabii, alienda kuomba. Alienda kuomba. Hallelujah. Kutoka maneno unabii. So every prophecy must be enforced before it can be realized that it is fulfilled. Kila unabii unapaswa kulazimishwa. Baada ya mtume Paulo kumtabiria mwanae, akajua mwanae ataenda kulala. Akamwambia, mwanangu nisikilize vizuri, na kukabidhi agizo hili mwanangu Timotheo, kutokana na maneno ya unabii yaliyotangulia mbele yako, ili katika hayo uvipige vita, usiende kulala. Prayer and fasting facilitates the fulfillment of prophecy. Funga na kuomba kunawezesha kutimia kwa unabii. Kila unabii ni kama mlango uliofunguliwa. Katika huo mlango mara nyingi kuna watu wanaopinga. Biblia inasema katika kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa 9. So every prophecy is like a door, because the word of God says, kwa sababu neno la Mungu linasema hivi, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Nimefunguliwa mlango, lakini wako wengi wanaopinga nisiingie huo mlango. Kuna mtu mmoja anaitwa Elia. Ukisoma Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 41 mpaka 44. Elia alitabiri kwamba mvua haitanyesha na haikunyesha. Mwisho wa siku naye akaanza kupata shida kwa sababu mvua haipo, kiangazi kimekuwa kikubwa. Elia ikabidi arudi ili kubadilisha ule unabii wake. Alifunga na kuomba, alipanda mlimani akakaa kule siku kadhaa. Aling'ang'ana mpaka, tazama sasa anavyosema. Akaenda kufunga na kuomba, akaenda na Elisha wake, wakapanda mlimani, wakaanza kufunga, wakaanza kuomba. Ikumbuke kwamba mstari wa 41 anasema kwamba Elia akamwambia Ahabu, aya inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. 42 anasema basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa, naye Elia akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini. Akamwambia mtumishi wake, kwa sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema hakuna kitu. Naye akanena, enenda tena mara saba. Akaomba mara ya kwanza mpaka mara ya saba. Mara ya saba anamtuma Elisha, akamwambia mtumishi wake,
Ikawa mara ya saba akasema, tazama wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda umwambie Ahabu atandike, ushuke mvua isije ikakuzuia. Mwambie Ahabu akimbie mvua hiyo, mvua hiyo, mvua hiyo. He went to enforce it into prayer and fasting.
I am a light bearer.